Aina ya tatu ya mke ndani ya ndoa, mke mdekaji, pampered wife. Mke huyu anatoka katika familia ya kitajiri au ni msichana wa pekee aliyezaliwa na familia hiyo. Ni mvivu na mzembe katika kufanya kazi za nyumbani. Huyu mwanamke darasa la kwanza mpaka chuo, maisha yake ni ya boarding tu. Hajui kupika ugali unaanzia wapi kuzungusha mwiko. Ukitaka ule ugali kwa kijiko, basi apike hilo diko huyu mke. Si mvumilivu kwenye moshi jikoni. Anaweza kupika kwa masaa zaidi ya matatu. Mikono yake ni mwiko kuchafuka. Atavaa apron na gloves mikononi. Yaani huyu mwanamke ni balaa. Huyu mwanamke kwa asili huwa na uwezo wa akili za kutafuta. Pia huwa na uwezo wa maisha kwa sababu familia yake humjali na humpa kila kitu. Akikuzidi mipango anaweza kukutuma mume upike, yeye atoke akafanye dili la milioni 5, mume unafiata mkia. Huyu mwanamke kila kitu ni mfanyakazi wa ndani, kuanzia kupika, kufua na kudeki. Hapa sasa mpaka boksa za baba mwenye nyumba anapewa house girl azifue, kitanda anatandika mfanyakazi. Yaani yeye ni kulaza mgongo tu muda wa kulala. Hapo naye atasema kachoka sana kwa sababu ameshinda anamsimamia mfanyakazi. Mke kama huyu hubadili house girl mara kwa mara pale anapohisi tayari ana ukaribu na mumewe, au mume akimsifia house girl kwa kazi zake, anataka asifiwe yeye, anasahau aliyefanya si yeye. Mwanamke huyu huzuia binti wa kazi kuvaa nusu uchi akiwa nyumbani, hata kama ni asubuhi au usiku muda wa kulala, akihofia mumewe kumtamani. Basi binti wa kazi analala na magunia na kushinda nayo, anapumua muda wa kuoga tu, na ole aingie bafuni kanga peke yake, atatukanwa matusi yote, akihofia kutegwa kwa mumewe. Kwa ufupi, hajiamini na anajua kwa kuto kumtumikia mumewe kisawasawa kutamuweka pabaya sana, na anajua mume humpenda mwanamke ambaye anamtumikia. Akiwa nyumbani, hata mbele ya mashemeji havai kwa kujistiri, muda wote mwili upumue tu. Yaani anakaa kwenye kochi sebleni, paja liko wazi, hana habari. Hapa mume akisafiri miezi 6, mzigo unaliwa. Anatumia fedha ovyo kwa kununua vitu vidogo vidogo vya kisichana. Ameolewa lakini anapenda mambo ya usichana na kudeka, kununua midoli, sanamu, mwanasesele vya kulelea watoto na kujikusanyia vidudu visivyo na maana ndani. Kwake ni kawaida sana. Mara vitana, tu vioo, tu vipambo, tu vinini, huwezi kumwelewa. Yaani ndio wale wa kukojoa kwenye pishi, kopo au sado usiku. Asubuhi akamwage mkojo chooni, eti usiku anaogopa kwenda nje. Lo, anaweza hata kuahirisha kwenda kazini kama ametamani busu la mumewe na asipewe. Yaani anakuwa amezila. Sasa sijui kwa faida ya nani. Aise, mke huyu akikosea mlambe kofi moja tu, kesho utamchukulia kwa wazazi wake. Anajikuta yeye ndiyo yeye kwenye hii dunia. Hana marafiki kwenye mtaa wake. Labda ajue mtaa wa pili kuna mwenye digrii mwenzake. Ni mwanamke mzuri sana, ila wivu wake si wa kuwajibika ili apendwe, ila kwa kuweka mipaka kwa wengine kumfikia mumewe. Akusikie mwanamke ulipewa lifti na mumewe, yaani umeisha. Atakachokuambia na wewe tafuta mume wako. Unamtesa mume wangu, unamjua alikonipata, na wewe unabaki uso mkavu, meno nje, jasho hadi kwa pani. Ni mwanamke ambaye akiwa kliniki, kanisani au msibani hawezi kushika mtoto wa mtu ovyo, anasema wananuka mikojo. Au yeye analo tumbo atazawa kwake, ila miaka ikipita sana bila kuzaa huwapenda sana watoto wa watu. Sijui ishu ya harufu ya mkojo inaishia wapi. Pia wananyota sana ya kuwa mastaa, wanafuatiliwa na watu wengi na husifiwa sana mtaani wakipita. Wakiwezeshwa mtaji wanafanya mambo makubwa na hawapendi kutawaliwa. Kwa ufupi, ni mwanamke mwenye akili, mvivu, mdekaji, dharau hata visilani sana kwa mume au majirani. Huwa ni mzuri wa uso na mwili, ila mchache wa fahamu zake. Anatamani kupendwa sana kiasi hata mume wake ikimbidi amnyenyekee. Do, hapa sasa ndipo anaharibu kabisa. Mwanaume wa mke huyu unahitaji akili sana, nguvu achana nazo. Wakati fulani akikosea, mpitie na kofi moja tu la kimamlaka, kisha usiongeze neno, atakuelewa na si midomo tu kila siku. Utamaliza mafuta kwenda kumfuata kwao kila siku. Next, namba 4. Vipi, tuendelee mpaka namba 6 au wewe hapa tayari tumeshakupata? Ili kuweza kupata maendelezo, subscribe YouTube channel yangu Ezekia Mtia Moyo, turn on notification ili kuweza kupata mwendelezo.
Kila laheri, bye bye.